Nawakaribisha tena katika kipindi chetu kingine. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuwithdraw pesa katika akaunti yako ya Paripesa na kuileta kwenye akaunti yako ya simu. Tukiangalia kiasi chetu hapo kuna shilingi hii hapo. Kwa hiyo ukitaka kuwithdraw na kuja hapa menu, kuja others, account management, utakuja una withdraw, nabonyeza hapa kutoa withdraw kiasi ambacho unakitaka. Kwa mfano kama una withdraw kwa Vodacom, maana yake ulijisajili kwa njia ya Voda. Kwa hiyo namba yako uliyojisajili huku ndio inabidi utumie ku withdraw hela na kuwekea hela. Utakuja hapa kwa mfano mimi ni withdraw kwa Vodacom. Kwa mfano mimi nijisajili kwa Vodacom. Kwa hiyo nita withdraw kwa Vodacom hapa na withdraw 10,000. Utaandika kiasi hapo juu afu utaconfirm. Baada ya hapo utasubiria muamala wako wa approve. Hapa wanafuatilia muamala ambao umetoa. Sasa hapo inaonyesha kwamba status yetu kwamba muamala wetu umeshakuwa approved. Kwa kinachobaki tunasubiri muamala wa simu benki. Subiri message kutoka M-Pesa itumwe kwamba kiasi tulichotoa ndicho hicho. Utasubiri muamala wako mpaka utakapotumwa. Na kwa mfano mtu kama ndo una withdraw kwa mara ya kwanza, watakuomba authentication code, ambazo hizo authentication code utaenda kuzipata kwenye application inaitwa Google Authenticator, ambapo utakuwa ulilinki akaunti yako wakati ukiwa unajisajili Paripesa. Kwa hiyo ukiombwa hizo kodi, utakuja kwenye application yako ya Google Authenticator, utachukua kodi zako, utaenda utaweka. Hapa tunaonyesha muamala wetu tayari umeshatimia. Asanteni kwa kuwa pamoja nami.